Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, tunakuwa hapa tukijibu maswali ya ndugu zetu wanayoyauliza hasa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikisumbua akili zetu, maswali ambayo tunakuwa hatujayapatia ufumbuzi. Lakini hapa tunakuwa hapa kudili na maswali ya namna hiyo. Na leo tuna swali zuri kabisa kutoka kwa ndugu yetu. Ameuliza na ameanza amesema, Shalom, jina langu ni Mustafa. Nitafanya nini mapepo yanitii? Nimeokoka ndio, natoa sadaka ndio, lakini nifanye nini zaidi ili mapepo yanitii? Sasa na mimi labda niulize swali, ni nini sababu nyuma ya kutaka mapepo yaweze kukutii? Labda hiyo ndio sababu labda ambayo ningeiuliza labda ili uweze kunielewa, lakini okay, tutaanza kulijibu hapa swali la ndugu yetu Mustafa. Najua kwenye baadhi ya makanisa kuna mafundisho ambayo pengine yamepelekea mpaka huyu ndugu yetu Mustafa kutaka kujua sababu ya kwa nini mapepo hayamtii, wakati yeye anaomba sana na anafunga sana na sadaka anatoa sana, lakini kinachomsumbua ni mapepo hayataki kumtii. Ndilo tatizo analokumbana nalo. Na nimwambie ndugu yetu Mustafa, na mimi niliwahi kuwa kwenye kanisa la namna hiyo au makanisa ya namna hiyo. Tuliwahi kufundishwa kwamba kama unakemea pepo na hilo pepo halitoki, ina maana wewe ni mtenda dhambi. Na ndiyo maana kwa sababu mtu ni mwenye dhambi hawezi kutoa pepo. Basi tukawa tunajijaribishia, yani ukitaka ujue mimi ni mtakatifu au sio mtakatifu. By the way, kila mtu anajua jamani. Kama umetenda dhambi kila mtu anaelewa. Kwa tunaendaga kanisani alafu tunaenda kuhubiriwa yale tuliyoyafanya. Hiyo inakuwa haikai sawa. Yaani mhubiri anakuhubiria kuwa wewe jana ulikuwa disco, wewe jana si ulikuwa na mwanamke, wewe jana ulikuwa unakunywa pombe. I know, najua kuwa nilikuwa nafanya hivyo, lakini nimekuja hapa niweze kufunguliwa nitoke, kwa sababu hicho ni kifungo kinachonitesa. Kwa hiyo tulikuwaga sisi tukitaka kujijaribisha either kama sisi ni watakatifu au ni watenda dhambi. Imagine tulikuwa tunajijaribishia kwenye mapepo, yani mnaingia kukemea pepo, halafu pepo na lenyewe kwa sababu limewasoma akili zenu linawaambia kabisa hapa kuna watu watenda dhambi hapa. Na unakuta hapo hapo kila mmoja anaanza kugeukia ukutani kuanza kutubu. Kwa hiyo tulikuwa utakatifu wetu hatuendi sawa sawa na neno linavyosema, lakini unataka utakatifu uhakikishwe na pepo. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo ndiyo iko namna hiyo. Ama kwa wakati mwingine pepo naye kwa sababu anajua kichwani mmebeba ujinga, anachokifanya anaanza kucheza na akili zenu. Na anawaambia kabisa kuna watu hapa wana dhambi hapa. Utaona kila mmoja huyo ameacha, ameanza kugeukia ukutani na kuanza kufanya nini? Na kuanza kutubu. Kwa hiyo tulifundishwa kwa namna hiyo na mambo mengi mengi. Na likiwa na mojawapo hili mimi lilinichekesha sana siku hiyo. Tulifundishwa pia kuwa ili pepo aweze kutoka, ni lazima uweze kumuuliza pepo uko wapi. Akisema nipo kwenye mkono, basi unaanza kumwambia pepo kwenye mkono toka. Sasa tunafundishwa hivyo, hatujui kuwa shetani ni baba wa uongo, anaweza akakudanganya popote alipo. Ukumbuke hilo. Sasa akikwambia pepo niko kwenye sikio, basi unaanza hapo hapo, hey, pepo na kuamuru toka kwenye sikio. Sasa siku hiyo akaja mdada kuja kuombewa. Amekuja mdada pale kuombewa. Sasa sisi tumepewa ile semina, muulizeni pepo uko wapi. Tukaanza, we pepo uko wapi? Bwana dada akataja pepo alipo, akataja kwenye kiungo cha kike, akataja kama jina lilivyo hivyo hivyo unavyolijua wewe. Sasa alivyotaja, sasa tutakemeaje hapo sasa? Maana akiwa kwenye sikio unamwambia pepo toka kwenye sikio. Sasa ametaja mahali alipo kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke, kataja hapo hapo na jina lake hivyo hivyo, nipo mahali fulani. Utaanzaje kukemea na watu kanisani huku wamejaa? Kwa hiyo hapo sasa ikabidi yani tuchanganyikiwe, hatujui ni nini cha kufanya, kama ametuweza. Sasa haya yote yanakuja ni kwa sababu ya kushindwa kwa kanisa la Mungu, maana kanisa la Mungu limekosa mamlaka, na ndio maana tukawa tunafundishana hizi mbinu zote. Lakini kanisa la Mungu likiwa na mamlaka, hauna haja ya haya yote kuweza kujua au kuweza kufanya nini, kwa sababu ya mamlaka.
Unajua askari anapoenda kukamata mwizi hana haja ya kujieleza sana, kwa sababu nguo tu alizozivaa ni mamlaka tosha. Kwa kama una mamlaka wewe ya Mungu ndani yako, manake wewe una mamlaka tosha, huna haja ya kwanza kujielezea mambo mengi sana kwa mapepo au kwa shetani. Sasa majibu yake katika swali hili ni kuwa kukemea mapepo na mapepo kutii, hilo ni swala limekaa kimamlaka zaidi kwa kutegemea wale walioitwa na Mungu katika kazi hiyo kudili na hizo mamlaka, kwa sababu pepo kutii sio sababu sio tu kwa sababu umemkemea atatii, hapana, ila inategemea na wewe, je, umepewa mamlaka gani na Mungu mwenyewe ya kuweza kumuondoa yule pepo. Kwa sababu tuna tatizo moja hapa, kwa kila mtu aliyeokoka tunadhani kuwa kila mtu aliyeokoka basi anaweza kuombea watu, lakini ukweli juu ya hili, naomba niongee ukweli. Ukweli juu ya hili ni kwamba kuna watu maalum waliochaguliwa na Mungu na wakapewa kazi hiyo au mamlaka ya kuondoa mapepo, tena kirahisi sana bila struggling, kwa sababu kinachofanya pale kazi sio sauti kubwa. Kinachofanya kazi pale ni mamlaka iliyoko ndani yake, kwa sababu kuna watu wengine akitaka kukemea pepo anabadilisha sauti, unaona anaiweka sauti kubwa ili amtishe shetani. Shetani hatishiwi na sauti kubwa, no. Shetani anatishika na mamlaka iliyoko ndani, kwa sababu kumbuka, nguvu ya treni haiko kwenye honi, iko kwenye injini. Yani nguvu ya treni, nafikiri tunajua treni, nguvu ya, au tuseme nguvu ya semi-trailer haiko kwenye honi, iko kwenye injini. Inategemea nguvu ya ile gari iko kwenye injini, ile injini ina nguvu kiasi gani. Ndio maana yake. Kwa hii injini ni kama mamlaka ambayo sasa ndio ninaielezea. Kwa hiyo maana yake tunatakiwa tuweze kujua kuna watu wamepewa hiyo mamlaka. Nitakupa mfano kwenye maandiko uweze kujua, kwa sababu ndugu yetu amejisikia vibaya, anaomba, anafunga, sadaka anatoa, lakini mapepo hayamtii. Na hili jambo limemfadhaisha kidogo, limempa frustration, amekuwa frustrated kwa sababu ya jambo hilo. Na kwa namna hiyo, kwa yale tuliyoyafundishwa, tunaambiwa kuwa wewe kama unakemea pepo na pepo halitoki, manake wewe sio mtakatifu, wewe ni mtenda dhambi. Ndicho tunachoambiwaga, tunachofundishwa. Lakini nikuambie hili ni swala linadili na mamlaka zaidi. Mathayo 10 mstari wa kwanza, Mathayo 10 mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitaenda wa 7 na wa 8. Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kumbuka hawa ni wanafunzi 12. Hawa katika ule mkutano wote ndo wamepewa hiyo mamlaka wanafunzi. Haya, turuke twende mstari wa 7. Anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Hapo alipowaita hawa wanafunzi 12, kumbuka kulikuwa na wafuasi wengi sana, lakini katika yale maelfu ya wale wafuasi aliwaita hao 12 tu. Alafu hapo sasa ndio Biblia inasema akawapa mamlaka hawa 12, mamlaka ya kuponya wagonjwa, mamlaka ya kufufua wafu, mamlaka ya kupooza wenye ukoma na mamlaka ya kufanya kutoa mapepo. Yani manake jamani, nirudie hapa mstari wa 8, anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Si unaona ni swala la kimamlaka, sio ule mkutano wote. Kuna watu maalum 12 tu katika ule mkutano mzima ndio walikuwa wameteuliwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo ya kuweza kutoa mapepo. Kwa sio kila mtu ambaye anaweza katoa mapepo. Hii ina maana kwamba wale wafuasi wengine wangesema na wao pia, ngoja na sisi twende tukatoe pepo, pengine wale mapepo wasinge watii, hata wangepata pengine hata inawezekana wangepata matatizo huko. Kwa nini? Kwa sababu nafasi yao wao hawa wafuasi haikuwa kutoa pepo, nafasi yao ilikuwa ni kusapoti kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu iende. Ndio maana unaambiwa wewe, kama wewe huwezi ukatoa pepo, wewe usijali, wewe sio mtenda dhambi.
Hapana, wewe kazi yako ni kuisapoti kazi ya Mungu. Toa sadaka zako kwenye hiyo huduma ambayo upo, ambayo mtumishi wa Mungu huyo ndio anadili na hayo mambo. Sio kila mtu aende akatoe pepo. Ndio maana nikakwambia hili ni swala linalodili na mamlaka zaidi, sio tu kudili na kuwa nimeokoka basi I can naweza nikaombea tu mtu yeyote, naweza tu nikatoa mapepo. Kama mapepo wewe unaenda kuyatoa na hayatoki, maana yake hiyo kazi sio kazi yako wewe. Kazi yako wewe ni kuisapoti kazi ya Mungu kwa matoleo yako. Ngoja nikupe mfano wa watu ambao walijaribu kufanya hivyo na uone nini kilichowatokea. Maana na wao walidhani kuwa kwa sababu tu wameokoka basi wanaweza kukemea pepo. Kumbe hiyo haikuwa ni nafasi yao. Nafasi yao walitakiwa kuwa wao ni partners, wanatakiwa kumsupport mtumishi ambaye alikuwepo zamu kwa wakati huo. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 mpaka 16. Matendo ya Mitume 16, 19, 13 mpaka 16. Inasema, na baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo. Maana kauli ya kupunga pepo usifikirie ni waganga wa kienyeji. Yani nataka uelewe. Anasema wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani, waliofanya hivyo. Kwa sababu kumbuke hawa hapa, hawa hii ya 13, mstari wa 13 ni watu wengine tofauti na hawa wana wa Skewa. Wana wa Skewa ukumbuke walikuwa ni watoto wa mchungaji hao. Na wao wakajua kwa sababu sisi ni watoto wa mchungaji, kwa hiyo pepo tunaweza tukaenda kumtoa. Anasema walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Kumbe hata hawatambuliki. Yaani hata kwenye mamlaka ile ya pepo hawatambuliki hawa watu ni wakina nani. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Umeona hapa walipata matatizo kwa sababu kazi ya kutoa mapepo haikuwa kwenye uwezo wao. Yaani hawa hawakuwa na mamlaka yoyote ile, walikuwa ni waumini tu kama watoto wa kuhani mkuu. Nafasi yao ilipaswa iwe ni nafasi ya kusapoti kazi ya Mungu kama partners wa mtume ambaye ni mtume mkuu Paulo. Alafu yeye Paulo akishaondoa yale mapepo, akishayafukuza yale mapepo, na wao wanakuwa wameshiriki kuyatoa mapepo kwa njia ya kujiunganisha na mtu wa Mungu kwa njia ya utoaji. Nafikiri ninaeleweka vizuri, kwa sababu tunafundishwaga huku makanisani kuwa kila mmoja wetu ana uwezo tu wa kufanya nini, wa kuyatoa haya mapepo, ana uwezo tu wa kudili na mapepo, hivyo mapepo kayatoa. Na sasa tunapokemea mapepo, kwa sababu tumefundishwa kuwa ukikemea pepo lisipotoka wewe ni mtenda dhambi, wengi tunajihukumu kwa sababu hiyo. Nikwambie wewe sio mwenye dhambi. Ukiona pepo halitoki, wewe sio kazi yako hiyo, hujapewa. Kuna mtu amepewa hiyo mamlaka. Wewe kazi yako ni kuisapoti kazi ya Mungu. Sasa kama nilivyosema kuhusiana na kama nilivyosema kuwa hili ni swala la kimamlaka, nataka nifafanue hapa kidogo kuwa shetani na mapepo wake wanajua sana sana kuhusiana na swala la mamlaka. Hata wao pia wamejipanga kimamlaka zaidi, wanajua kuliko walokole wengi ambao hawajui kitu lakini wanajifanya ni wajuaji sana. Huyu shetani ana akili sana kuliko walokole wengi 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 sana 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 sana. Umewahi kusikia watu wakiomba maombi kuwa Bwana umeniweka mimi kuwa mlinzi wa ndugu zangu? Umewahi kusikia maombi ya namna hiyo? Sasa unakaa unashangaa, Bwana umeniweka kuwa mlinzi wa ndugu zangu, umeniweka kubomoa, kuharibu, kung'oa, kuangamiza, kisha kupanda na kujenga tena, nami naangamiza majeshi ya pepo wabaya na mng'oa shetani. Ndugu zanguni, ndio maana watu wengi huwa wanapata matatizo kwa sababu hiyo kazi, kuna watu maalum wamepewa hiyo kazi. Na hii kazi ya kusema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, sio kila mtu ni nabii. Kumbuka aliyekuwa anaambiwa, maandiko tunapoyasoma ukumbuke kuna mengine hayakuhusu wewe. Kuna mengine yalikuwa yanamhusu aliyekuwa ameitwa kwa wakati huo. Kama hiyo Yeremia 1:10 anaposema, tazama nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nimekuweka ili, maana amepewa special assignment. Mungu anajaribu kutuonyesha majukumu ya huyu nabii ambaye ni nabii mkuu, alikuwa anaitwa Yeremia, majukumu yake, job description ambayo anatakiwa afanye kitu gani. Kwa hiyo manake ndivyo hivyo. Unajua sasa wakati unaomba hivyo unaonekana wewe ni comedian mbele za Mungu. Kwa nimekuweka kuwa ni Mungu ameweka watumishi wa Mungu wapo ili waweze kutusaidia. Hata shetani mwenyewe akikuangalia anaona kwa sababu Unajua kazi ya kuwa mlinzi wa ndugu zake aliyepewa ni mtumishi aliyeko hapo kwenye hiyo zamu yako hiyo. Ndio maana kitabu cha Waebrania 13:17 inasema kuwa watiini na kuwanyenyekea wanaowaongoza, kwa sababu wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kwa sababu kuugua kwao kusingewafaa ninyi. Si unaona, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, watiini na kuwanyenyekea wenye kuwaongoza. Manake hao wamesema wanakesha kwa ajili ya roho zenu, wao ndio wamepewa hilo jukumu, wamepewa mamlaka. Jamani, Watanzania wote sisi ni wanajeshi, sio kweli? Watanzania wote sisi ni askari polisi, sio kweli? Watanzania wote sisi ni usalama wa taifa, sio kweli? Kuna watu wenye kazi hiyo wasiolala kuhakikisha taifa linakuwa liko sawa. Sasa kila mtu aende barabarani akaseme mimi hapa kwa sababu mimi ni askari wa Bwana sijui nini na nini, utaonekana wewe ni comedian. Kwa hiyo ndo maana tunaweza tukaanza kuangalia hivyo tukaweza kujua. Nataka niangalie hapa hii mamlaka nayokuambia, kitabu cha Waefeso 6:12. Nataka nikupe hapa kwa sababu kuna watu katika maombi unakuta naomba, ninapanga malaika mtaa huu, malaika wa kwanza ninampanga hapa, malaika wa pili ninampanga pale. Unajua ndio maana nimekuambia mbele za Mungu utaonekana ni comedian. Ni sawa na ufike mahali uanze kusema ninawapanga askari polisi katika mtaa huu, askari polisi mmoja akae hapa, mwingine akae hivi, anayekuangalia atakuonaje akili yako? Naomba uniambie, kwa sababu wewe hata kabla hujapanga, hiyo ni kazi ya nani? Kazi ya serikali. Na sisi tuko kwenye serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema maana tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ulinzi upo tu katika ulimwengu wa kiroho, lakini ulinzi huu wamepewa mamlaka wanaotuongoza. Watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, wamepewa kazi hiyo. Yaani kiongozi anayekuongoza amepewa hiyo kazi ya kukulinda wewe, kwa sababu ndio kazi aliyopewa, na ndio maana na wewe inabidi utoe sadaka kwa ajili ya kazi gani? Kwa ajili ya kusapoti kazi anayoifanya, kwa sababu akiugua moyo haitakufaa wewe, kwa sababu huyo ndio aliyepewa kazi ya kukulinda wewe. Waefeso 6:12 yasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu na mamlaka, jambo la pili. Juu ya wakuu wa giza, hii ni mamlaka ya tatu nyingine, na wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umeona kuna ranks hapa, kwa sababu jambo la kwanza kuna falme, jambo la pili kuna mamlaka, jambo la tatu kuna wakuu wa juu ya wakuu wa giza hili, jambo la nne kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So umeona hapo, hizo zote ni ranks katika ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, yani kutumia maombi ya makelele na nguvu mpaka damu inakauka mwilini na jasho linatoka, alafu pepo amegoma kuondoka, alafu mtu mwingine anakuja anamwambia, ndugu yangu wewe ni mtenda dhambi, usingekuwa mtenda dhambi huyu pepo asingebaki hapo, lazima angeondoka. Hiyo ni kukuvunja moyo ndugu zanguni, ni kuwavunjeni moyo watu. Hiyo kazi sio ya kwako, nenda kafanye kazi, ulete sadaka, mtumishi wa Mungu ambaye ndo anadili na hiyo kazi, yeye aweze kufanya kazi hiyo kwa wepesi zaidi. Sasa umeona hivyo vyote ni vyeo. Kwa hiyo unajikuta we ni muumini wa kawaida, haupo hata kwenye cheo kimoja hapo, unaenda kupigana nayo mapepo mabaya. Manake wewe uko chini ya ile ranks, ndio maana mapepo hayakutii, kwa sababu yakikuangalia yanakuona wewe ni raia wa kawaida tu. Ni sawa na wewe uende sasa, mimi naenda kukamata majambazi kwa sababu mimi ni raia wa nchi, lakini majambazi wanaweza wakakuua vibaya mno, na ulikuwa na adhima nzuri tu ya kwenda kukamata majambazi lakini hawakutii kwa sababu wakikuangalia hawaoni mamlaka. Au useme naenda kukamata wavuta bangi, kuna mahali wanavuta bangi, watakupiga huko. Lakini vipi akitokea amevaa askari polisi, amevaa zile nguo, kwa sababu zile nguo zinaaminika au zinajulikana ni mamlaka. Kwa katika ulimwengu wa roho, shetani naye anajua. Kwa kama unakemea pepo na pepo halitoki, na wewe sio mtumishi wa Mungu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu unakemea pepo na halitoki, hapo jiulize, kuna swali hapo. Lakini kama wewe ni muumini wa kawaida unakemea pepo na pepo halitoki, maana hiyo sio kazi ya Mungu. Amini, sio kazi yako wewe. Hiyo kazi ni kazi ya watumishi wa Mungu. We kazi yako ni kuisupport nini? Kuisupport ile kazi ambayo unatakiwa ufanye hivyo. Lakini sasa niende kwenye conclusion sasa kwa ndugu yetu, usiogope kabisa wala usijisikie hukumu hata kidogo kuwa mbona pepo hawanitii. Pengine hiyo sio kazi yako wewe, au Kama sio kazi yako hilo alikufanyi kuwa wewe ni mwenye dhambi, hapana. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuendeleza kazi ya Mungu kwa kutoa sadaka zako, maana ndio unakuwa ni msingi huo, unakuwa ni mshirika mwenza na huduma wewe ulioko pale, unakuwa ni mshirika mwenza. Ndivyo ambavyo na wewe unaweza ukafukuza mapepo kwa namna hiyo, na ile kazi unakuwa unafanya hivyo, kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe, ndugu zanguni, kumbukeni alichokiongea kwenye kitabu cha Luka 10:20 alisema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Maana yake usitake tu kufurahia mapepo ya kutii. Kama hayakutii wewe furahia kama jina lako limesajiliwa kwenye hicho kitabu cha huyo mtumishi wa Mungu ambaye wewe uko chini yake. Ndio maana yangu nayoongea. Lakini ukisoma hii Biblia kitabu cha, kwa sababu Yesu Kristo yeye alikuwa anafanya kazi hii ya kudili na kutoa mapepo na nini, lakini kuna watu ambao wao kazi yao ilikuwa ni kuisapoti kazi ambayo kazi hii alikuwa anaifanya Yesu Kristo. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari kuanzia wa kwanza pale inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, angalia point anasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hawa walijitambua kwa sababu walikuwa ni wafuasi wa Yesu Kristo, walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Walijitambua kama vile wewe ulivyo mfuasi wa mtumishi ambaye umemwamini, ambaye uko chini yake. Hawa walikuwa ni wafuasi wa Yesu Kristo. Wao hawakwenda kukemea pepo. Wao walijitambua kuwa nafasi yetu sisi ni kumsapoti mtumishi wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, alafu yeye ndo unaona mambo kule yataendelea. Kwa hiyo kukemea pepo haikuwa kazi yao hawa. No, kazi ya kutoa mapepo na kuwaponya wagonjwa ilikuwa ni kazi ya nabii mkuu aliyekuwepo wakati huo ambaye alikuwa ni Yesu Kristo. Kwa wao wakaamua kusapoti kwa mali zao. Mstari wa 3 anasema hivi huku, waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa ukumbuke mali zao zinazoongelewa ni fedha. Ndio maana Yesu aliweza kwenda vijijini, kwenda na mjini kuhubiri, kwa sababu injili ni gharama, ndugu zanguni. Kupeleka injili mahali ni gharama. Na watu wanaosema kuwa kwa nini wahubiri wanahubiri pesa ni kwa sababu hawajui gharama ambayo watumishi wa Mungu wanayoitumia. Kupeleka injili popote ni gharama kubwa. Ndio maana Yesu alihitaji hawa watu partners waweze kusupport ile kazi aliyokuwa anaifanya ili aweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ninakushukuru sana. Usijisikie vibaya kama wewe ni mshirika unakemea mapepo na mapepo hayatoki. Sio kazi yako hiyo. Wewe kazi yako kafanye kazi, uje utoe sadaka ili mtumishi wa Mungu aliyeko hapo, yeye ndio kazi aliyopewa. Na ndio maana ukiwa na shida unampigia kumwambia baba au mama, naomba uniombee kwa sababu hapa nimepata tatizo hapa. Ndio maana tunasisitizwa sana kuwasapoti watumishi wa Mungu katika kazi wanayofanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.